Jina kabisa.
Sawa, leo si unanipokea kwa ajili ya Nurati? Haina shida. Yaani ili Nurati, yaani nakwambia hivi na bado ili picha hii, ili trailer bado picha yenyewe. Yaani mbona watasema mwaka huu?
Ndoa, ndoa, ndoa yangu.
Inaonyesha miguu ndugu yangu.
Bwana, tumesema tumchotee kidogo mama maji, si unajua tena.
Ah? Ni mama tena.
Kawaida. Mama upendo lovely inaitwa.
Ah, kweli. Naomba tukae kidogo tuzungumze ndugu yangu. Mimi kuna sehemu naenda. Tuongee kidogo basi.
Ah, lakini sasa unajua huyu bara lake ndugu yangu.
Nafahamu, tukae tuongee.
Ah, twende basi. Bwana Ramtei.
Bwana Brown.
Ndio Bwana Ramtei.
Bwana wewe ni ndugu yangu sana. Alafu mimi na wewe tushauriana vitu vingi sana.
Aswa?
Ndoa haingiliwi.
Ni kweli.
Hii ndoa ni yako mwenyewe.
Ah, hiyo inajulikana.
Ila ndugu yangu, wewe unapitia wakati mgumu sana, na kama mimba ndo zinakuwa hivi, basi mke wako ile mimba yake itakuwa katika zile 10 bora, hii ni namba 1.
Baba amechangamka.
Sehemu kila siku kule mwenzako, mbona aje, kazi inanielemea mimi ndugu yangu. Naogopa hata kupiga hodi hapo kwako.
Bwana endelea tu kunistiri kazini. Kwa kweli mimi hali yangu sio nzuri kama unavyoona.
Mimi nakustiri sana ndugu yangu.
Hamna moja na mbili. Juzi ndugu yangu tumeenda kule kang'ania paja la kuku ndugu yangu. Unaona mimi ni kabwe. Ogopa hiyo.
Ila mgogo ni msumbufu sana. Ila wewe utakonda sana.
Sijazoea kukuona hivi mwanangu.
Ah, hapana, kawaida tu.
Hebu niambie. Kuna jambo lolote linakusumbua?
Hamna jambo linalosumbua.
Umepoa sana leo. Au kuna jambo linaendelea? Kuna shida?
Lakini Nurati.
Hai. Tutaongea baadaye, sawa? Niambie mke wangu.
Poa mwanangu.
Ehe.
Pole wa kuchoka.
Ah, kawaida. Ni majukumu ya kila siku.
Ninashukuru mume wangu. Yaani mtoto nampenda.
Sana. Nampenda sana mwanangu.
Yaani ni mstaarabu, mchapa kazi, ukimtuma.
Shemeji naye huyo.
Najua.
Shemeji mama.
Mke wangu kapendeza sana.
Na ndio maana tulikuwa tunamsifia hapa.
Umemaliza? Wewe. Nimekuambia tangu muda gani kuja kuchota maji?
Ujue huyu alikuwa anasema kwamba nikupe hela ukasuke yaani nataka usuke. Huyu ni mzuri huyu.
Ah, kabisa mke wako ni mzuri sana. Shemeji wewe ni mzuri sana.
Wewe mimi si nimekwambia kachote maji uje unifumue nywele mimi niende nikasuke. Kumbe umekaa hapo unapiga umbea na huyu sijui ndo nani yako huyu. Eh? Afu wewe kaka, mimi simeshakwambia acha kufuatilia maisha yangu.
Shemeji mimi maisha yako siyafuatilii, ila namfuata huyu kwa sababu tunafanya wote kazi.
Hata hivyo alikuwa ananiambia unajua ni mzuri eh?
Nilikuwa
Ni mzuri.
Kazi gani yake? Akimaliza majukumu ya nyumbani atakuja kazini.
Ramtei, tutawasiliana.
Ah, sawa.
Mwendo ule ule.
Haya. Siriani hapa. Mimi nivalishwe kijola na mke wako.
Na ukome nitakulisha udongo wewe mpuuzi.
Kweli mapenzi hisia. Mwanangu anateseka wewe. Wanawake wenyewe anachekaga kwa anapiga makofi ti. Na huko majirani hiyo. Mimi staili hii mke wangu mimi haji kuifanya. Na nikiona mke wangu ana mimba akianza ile naenda kwa mganga mtoe mimba kichawi chawi ya juu.
Sasa mume wangu, tumeongea sana. Nataka uende ukaoge, maana nimekuandalia maji.
Sawa.
Ukitoka kuoga ujiandae. Kama una
Sawa. Bila Asante.
Mume wangu. Basi tangulia mimi.
Okay, sawa.
Yaani mrati. Yaani kumkanya kote ile juzi bado hajasikia. Sasa nasema hivi, kama dude makaliamsha. Yes, sio msikivu, nitamkomesha. Yaani nahakikisha mwaka huu mpaka aione chungu nyumba hii. Mpaka abebe virago vyake atimuke arudi huko huko kwa mama yake. Sitaki uchafu ndani kwangu. Na ngoja nimfuate.
Umeona bwana? Mimi so hapa, yani nipo hapa nimejiegesha. Kageto kenye si unalipa shilingi ngapi? Si 5,000, si 6,000. Toka kunilingishia mimi hapa. Mimi levo zangu sio hapa, mimi levo zangu kukaa Masaki, kukaa Sinza, ndo tabidi nikakae kule. Sio hapa. Yaani kwenye hapa nimekaa na wewe hapa, nakulinda wewe, nakupa jeuri wewe, uwe jeuri mtaani, usiwe rezi hivyo. Pambana. Au unakuwa unakaa kaa chumvi, una wa kuanuka, sio wa kuinua uweka kwenye mboga na nini. Jitahidi, changamka.
Unajua una akili?
Mimi sina akili tena.
Unajua una akili? Yaani ili geto unayelala unalala humu ndani. Wewe sasa hivi unaanza kuniambia, unaanza kusema unalipa shilingi ngapi, unaanza kuleta dharau. Wewe si unachukuaga hela zangu humu ndani wewe? Mimi si ndo nailipia hii geto?
Yaani mdogo wangu unajivuna ndo kulipa kageto ndo yako.
Yaani mimi kukupokea imekuwa changamoto. Unanicheka eh? Wewe jichomoe fuse hapa. Mimi nimekuambia nitakuja nikubondoe wewe.
Ha. Aya ya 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 ya. Yaani wewe unifanye nini? Unipige? Unipige wewe. Takuumiza.
Kwanza yani mpaka hapa nilipokaa na wewe yani nishakuchoka yani hizi tabia zako humu ndani. Ingekuwa sio mama yako anakupendelea wewe. Basi tu kwa sababu damu ni nzito kuliko maji na kuvumilia.
Sasa wewe dogo utanikumbuka siku moja. Utaona mimi msaada wangu, mimi ninavyokaa hapa na wewe na kutetea baadhi ya vitu na kuleta kwenye masuala ya kiwanaume, unaona kama mimi boya. Ipo dai dogo utanikumbuka.
Badala utafute hela unawaza mambo ya kijinga mshenzi ni.
Ajibi jibi jo. Nani anawaza mambo ya kijinga? Yaani mimi nawaza mambo ya kijinga.
Mimi nitakuja nikupasue wewe tulia.
Pasua uone. Pasua uone utaniona mimi. Hili komwe lina kazi gani? Yaani komwe nikikuagizia tu dosi.
Na wewe shida yako nini?
Ah, samani. Mimi nilikuwa nazunguka zunguka ninatafuta kazi.
Hapa kifupi tu, no kazi, no entry, no in. Hamna chochote yani. Hamna chochote.
Sawa.
Alafu wewe unaangalia namna ya kuingia. Wewe mtu ushachanganyikiwa tayari hapa. Tulishavurugwa na familia zetu, unaingia ingia unaomba kazi. Unaona kama unachanganya madawa yani wewe.
Kama ukimpiga kwa sababu umesema nipige wewe, nipige kama wewe ni mwanaume. Yaani wewe ni mwanaume hata usipompiga. Kwa hiyo usiifunue asili yako kwa kumpiga. Hata ukimwacha tu utakuwa mwanaume. Na wanakera sana. Kwa hiyo jitahidi kujicontrol. Asante brother, mimi ngoja nikaangalie angalie sehemu nyingine.
Huyu hajui. Hajui tu anakera vipi? Hajui tu. Hajui tu.
Ajibi jibi jibi ju. Aya, awena ma.
Wewe
Ha, kitu ambacho huwezi fanya, huwezi thubutu. Ajibi jibi jibi jo.
hatupigani kwa umri, nitakuja nikupasue. Ala.
Huyo kakako yuko wapi?
Vipi na wewe, vipi na yani si uliingia ndani nini unatungua macho hapa nje?
So wewe mbona umekuja na mabegi? Mmepata dharura, mnasafiri?
Na mimba yako.
Jamani wewe mimba. Mimba nimekuingizia mimba mimi. Mimi tayari mimi nimeshatengeneza mimba.
Wewe acha ujinga, wakati nilikuwa nakojolea, nilikuwa nakojolea nini?
Tulia, nilikuwa nakukojolea wewe.
Kuda dek. Haya we bro. Unajua mimi hapa ndo nataka sasa, unataka unanipandisha mimi hasira hapa. Haya vipi huku?
Na wewe vipi?
Unatoka wewe au wewe yeye atoke?
Natoka na wimbo gani? Kwa collab tutoke wote. Ah, mimba. Sasa wewe ulikuwa unaanikaje hivyo bana, unajiwekaje kizazi karibu? Kila kizazi kinakuwaje karibu hivyo? Mimba sasa hayo tutareaje sasa hiyo mimba? Nene kichumba kimoja, hiki chumba hiki tunakaa tunaanza kusimangana simangana kama wake wenza humu ndani. Rudi tu kwa baba yako utamshawishi.
Kwa sasa hivi hao sio nikulea wewe na mke wako.
Toa kauli ya kuelewana. Wewe unanilea mimi.
Brown.
Shemeji.
Niambie shemeji. Asante.
Bwana Rantei. Na mimi rafiki yako.
Ah, safi. Sikutaka kufika huko. Sikutaka kufika huko shemeji. Ila imelazimu. Bwana Brown mimi nimekuja mara moja. Ila acha niende kwa sababu sinajua mazingira ya nyumbani kwako.
Ah, shemeji na wewe bwana, karibu. Mbona haraka haraka sana?
Bwana bwana.
Mimi usiniogope, mimi mtu wa kawaida sana.
Kwa kumebadilika sasa hivi.
Karibu sasa ukae nikuandalie hata chai unywe.
Hapa yeye nimekuja kwa kuibia ibia kwamba nikikutana na wewe nikimbie. Chai tena.
Mambo ya confuse upashe utumbo bwana.
Hey. Shemeji yangu uweke hata suna hapa nyumbani.
Mbona leo wangu ulikuwa mkali sana. Yaani bora hata asema kutana naye ukapanda juu ya mti, ila wewe nikipanda juu ya mti unapanda.
Ukweli automatically tu mimba bana waga inambadilisha mtu.
Kweli.
Unajua watu wengi majirani wamesema mke wangu ni mbaya, ni mtu ambaye, kwa hiyo hana shida yote.
Ni kweli.
Karibu sana, isikia amani.
Ah, bwana ndio hivyo, kazi nimemaliza, pesa imetoka. Sio nasema hali yangu haipo sawa.
Kipindi hichi nilikuwa na hali ngumu kidogo, umekuja kunipa taarifa za hela, alafu pia na bahati nzuri tumeongeza familia tu yangu.
Huyo tumuite Tabu huyo mtoto.
Ah, jina baya.
Kaleta shida sana kwangu huyo. Ah, basi sasa mimi nisiweke sana.
Da.
Nimuone mtoto nini?
Siku nyingine baba.
Ah, nimuone mtoto bwana.
Bado mapema bwana.
Sasa nimuone mtoto bwana, nimuone mwantumu huyo.
Bado mapema bwana.
Basi sawa ndugu yangu.
Sawa bwana.
Haya shemeji.
Ndoa, ndoa, ndoa yangu. Ndoa, ndoa jama, ndoa yangu. Hivi majirani, Mungu nyinyi mmempa nini? Au mke wangu yeye tumboni kabeba jini? Visilani, oh jama, kuna amani jama. Visilani, oh jama, kuna amani tena. Mbona nyinyi ndoa zenu zina amani, ila mimi kila kukicha purukushani. Ndoa, ndoa, ndoa yangu. Ndoa, ndoa jama, ndoa yangu. Ndoa, ndoa jama,